Bwana, niko na Nicole Ngabo, mwimbaji wa kimataifa. Uko vizuri eh?
Ah, niko vizuri namshukuru.
Mbona umestuka kuitwa wa kimataifa?
No, sijastuka, nimefurahi tu.
Wewe ni wa kimataifa kwa sababu when we talk about your project ni za kimataifa.
Wow, glory to God. I thank God for that.
Kwa sasa hivi uko Tanzania Nicole, kuna project ambazo unaziandaa ukiwa huku ambazo pengine tunategemea tutakuwa na live recording miaka hiyo?
Ndiyo, mtegemee kupata kitu kipya. Kama niko hapa ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya content mpya zinazokuja alafu nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Juzi kati nimeona umeposti about vocal, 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 vocal.
Yes, we are doing training vocal. Tunafunza watu namna ya kuimba kwa wale wanaotamani kujua, kwa wale ambao pia wanaotamani kuvuka mipaka, sababu kuna watu ambao tayari wanaimba lakini wanapenda kuvuka mipaka. Pamoja na sisi tunawasaidia kuvuka mipaka, tunafanya mazoezi, yani tunafundishwa pia vitu vingi kuhusu utumishi na gym pia. Si unajua mwimbaji lazima awe na pumzi.
Uwe na pumzi.
Tunafanya vitu vingi kabisa ambavyo vinatusaidia katika kukuza uimbaji wetu.
Maono ya hii project ni yametokea wapi?
Maono ya hii project ni katika tu mimi kufurahi. Mimi ninapenda sana ninapoona mtu anaimba vizuri. Yes, unajua kuna faida nyingi sana ya mtu kuimba vizuri. Ukiimba vizuri kuna faida. Na kuna mwingine ambaye anakuja tu kanisani sababu tu amevutiwa na nyimbo. Nafikiri hata ni watu wengi ndo wanakuja kanisani sababu tu amefanya nini? Nyimbo zimewavutia. Sasa mimi napenda, nafurahia sana nikiona mtu anaimba vizuri. Na nafikiri kwamba sio peke yangu, watu wengi sana wanafurahia. Sasa kama watu wa duniani wanaimba vizuri, hata pia sisi pia gospel tuimbe vizuri. Yani zaidi ya nguvu za Mungu, tunatakiwa pia kuwa na sauti nzuri nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hivi ikatokea siku moja msanii wa secular akatamani kufanya collab na Nicole, iko accepted?
Yes, it depends na nini Mungu ameniambia. It depends na nini Mungu ameniambia. Yes.
Lakini ikatokea siku bwana amekuja bwana Diamond, bwana Nicole, I have one idea about gospel, takiwa tufanye, nimeona wewe una fit,
Mimi nimesema kitu kikubwa, Mungu akiniruhusu. Asiponiruhusu sitafanya.
lakini
Akiniruhusu nafanya, si tu ni kazi yake. Yes, Mungu achagui nani anamtumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake. So Mungu akikubali, mimi nani nikatae?
Tuna project ziko jikoni ambazo pengine tunazitegemea hivi karibuni.
Ndiyo zipo. Mpaka karibuni tutazipata. Yes.
Basi mimi nikushukuru.
Asante, nashukuru.